Pili ni kukusanya pesa kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya matibabu ya watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi ambao tunategemea watoto 200 wafanyiwe upasuaji kutokana na hizo fedha zitakazopatikana, kwa sababu gharama ya matibabu ya mgonjwa mmoja yanaenda kwenye wastani wa pesa za Kitanzania shilingi milioni 1. Kwa hiyo kwa wagonjwa 200 tunataka tukusanye shilingi 200 kwa ajili ya kuwatibu watoto 200. Tatizo hili lipo, takwimu zinatuonyesha ni wastani wa wagonjwa 4,800 nchini kila mwaka. Watoto wanazaliwa wakiwa na tatizo hili kila mwaka. Na kwa hapa MOI kila mwaka tunapokea na kutibu watoto 800 kila mwaka. Kwa hiyo lengo lingine la mbio hizi ni kuelimisha umma juu ya dalili za mapema ambazo mtaalamu atazielezea kwa undani, jinsi gani ya kuzitambua dalili za mapema na umuhimu wa kuwaleta watoto hospitali ili wapate tiba mapema, na hiyo ataelezea mtaalamu Dr. Shabani zaidi, kwa sababu mtoto akiletwa mapema matokeo ya matibabu yanakuwa kwanza yanakuwa ni rahisi na matokeo yanakuwa ni mazuri zaidi. Vile vile lengo lingine ni jinsi gani ya kuzuia, kwa sababu inaweza ikazuilika, ambavyo vile vile mtaalamu Dr. Shabani ataelezea kwa undani zaidi. Hivyo basi nimalizie tu kwa kutoa wito kwa wadau, wadhamini wajitokeze na watu wote kwa ujumla wajitokeze, kwanza kushiriki mbio hizi, alafu na kuchangia ili tuweze kupata fedha za kufanyia matibabu na kuokoa maisha ya watoto wetu hawa. Tarehe 26 mwezi wa 6. Na ada ni 35,000 kwa changiaji. Kwa hiyo karibuni mchange ili mshiriki, na ni mazoezi. Tutakuwa na kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Kilomita 5 uwanja wa Muhimbili hapo MUHAS ndio tutakapoanzia. Alafu kilomita 5 zitaenda Regency, watarudi hapa. Kilomita 10 itaanzia hapo hapo, itapita daraja ya Tanzanite, itazunguka, watarudi hapa. Na kilomita 21 itakwenda mpaka Masaki na kurudi hapa. Hizo ndio ruti. Marathon kama marathon zote. Kwa hiyo kutakuwa kuna zawadi kwa washindi.